Bana, leo nimekutana na ripota wa mchongo, jamaa anajiita ripota wa serikali. Ya, sasa leo nimekutana naye pande za Coco Beach, yupo kwenye ndinga hii. Hii ni Alphard mwanangu. Sasa huu nyama huu ripota. Oya ripota.
Inakuwaje?
Inakuwaje mwanetu?
Kama kawa, ngoja nizime ngoma hapa. Inakuwa
Oya bana, ripota anakula ngoma hapa. Mambo yanaonekana ndo yenyewe. Bana, leo niko live nimekubamba mwanangu. Unabisha?
hapo kwa
Bana, unamjua huyu ripota mchongo, leo nipo naye live, nipo naye live. Bana, ni aje mzee?
ya fresh kaka.
Uko poa?
Kama kawa.
Huku umekuja kufanya nini mwanangu? Afu nimekugumia tu ile.
Unajua sometime unaishi maisha fulani, lakini kuna muda lazima utoke, urelax, umeona? Kwa mfano kama hivyo unaona chuma zinaingia, umeona magari yanaingia.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nimekuja angalau nipate upepo na nini hivyo. Unajua mimi napitia stress ni muda mwingi na stress nini, kwa hiyo kuna muda lazima ni relax, ni enjoy tuseme.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuja tu kupumzika.
Bana, ripota amekuja kulabata kidogo pande za Coco Beach ufukweni huku. Asa huu mdinga huu mwanangu uko mwenyewe au kuna mtoto mzuri ndani? Bana, kuna mtoto mzuri ndani au yuko mwenyewe tu kama ripota?
Hapana, hapana, hapana.
Ah, ripota ana mtoto mzuri bwana, yuko mwenyewe tu. Sasa unakujaje kulabata afu hauna mtoto mzuri mwanangu?
Huku bana hapana, nimekuja kuenjoy tu kwa sababu unajua wanawake bana, mimi sasa hivi nimeamua niwapunguze kwa sababu mambo mengi, unajua wana mambo mengi, mwisho wa siku akiona na mafanikio kidogo.
Yeah.
Unajua mimi maisha yangu watu wananijua kama mtu wa ovyo ovyo. Umeona? Yaani kama unavyoweza kuona unyama, nimetoka ofisini mwanangu. Umeona?
Au vipi?
Saa kazi safi, nina kazi nzuri, nimekuwa presenter wa Nexus TV.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo unajua hata wewe mwenyewe mtangazaji wa Nexus TV umenifuatilia fuatilia, mwisho wa siku umenigumia huko.
Yeah.
Lakini nadhani wewe mwenyewe unaelewa, nafanya kazi kubwa, nimeaminika na kampuni ya Nexus TV na naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo naishi kama mtangazaji, umeona? Kwa hiyo kulingana na hivyo muda mwingi na stress na nini, kwa hiyo nitakapopata muda wa kurelax na relax, umeona? Kwa hiyo issue za watoto wa kike mimi bana nimeona nipunguze kidogo.
Ba, ripota wa mchongo michongo ya wanawake ameweka pembeni kidogo. Vipi kuhusiana na hii ndinga mwanangu? Huu nyama ni wa kwako, maana ni namba E mwanangu, hii ni namba E kabisa yani. Huu nyama ni wa kwako au umekodi?
Sema na nyinyi waandishi habari mnapokonyoa vitu.
Unyama wa kwako ripota. Ina maana unaelekea unapiga hela sana mwanetu.
Ya, hii chuma tuseme nimelipia nusu. Unajua huwezi ukasema hii gari unachukua unalipa hela zote.
Yeah.
Huwezi, ni uongo. Kwa hiyo nimelipia nusu na nadhani mwezi huu naweza nikamaliza. Kwa hivyo, yani tuseme ni unyama wa kwangu kwa sababu kama umelipa nusu alafu bado nyingine una nani mpaka wamekuamini, manake wana uhakika na wewe. Na ukijaribu kuangalia mimi maisha yangu kidogo at least, umeelewa? Yani watu wanafahamu kazi ninayofanya ina ugumu kiasi gani. Umeona? Na Mwenyezi Mungu anajua kazi unayofanya kama ina ugumu lazima uweze kupata mafanikio kulingana na kazi unayofanya. Kwa hiyo zile plank watu wanavyopigwa na nini, umeona, napitia magumu ambayo hata nikifa haraka lakini nakuwa nimeenjoy kama hivi ya.
Sawa sawa. Na speaking of kupigwa huko imekuwaje kwaje yani kupigwa? Unachezea sana vitasa au imekaje kaje?
Nakumbuka nimeposti ka juzi kati hapa kwamba nataka niache prank ya, kwa sababu sasa hivi nilisema kabisa nilipofikia na inatosha, kwa sababu naona mafanikio niliyopata yanatosha sasa hivi kuenjoy na familia yangu, kurelax na familia yangu. So prank inaacha, nimepigwa sana, yani nimepigwa mpaka sometime nikikaa kichwa kinaniuma, si unaelewa vizuri. Kwa hiyo nimeamua nipumzike kidogo, umeona. Kwa hiyo prank nitaacha na masuala ya kupigwa. Kuna watu nimeona na comment kwenye ile video wanasema huyu jamaa hata kama kaacha prank nikikutana naye nampiga vile vile. Sasa wewe unakuwa mbilinge kidogo kwa sababu mtu kaacha kazi ile, kwa sababu mtu akiwa mlevi akiokoka manake msitishe kumuita mlevi. Sasa mtu kaokoka unaanza kumuita mlevi tena inakuwa sio poa mwanangu.
Ya, na hizi ni taarifa za kweli mwanangu, kweli unaacha kufanya prank wakati prank ndo ambazo zimekuingiza mjini mwanetu.
Ni kweli, ni kweli. Yaani imenilazimu nifanye hivyo kwa sababu wataalamu wa
Shida ilikuwa ni nini hasa mpaka umeamua kwamba unaachana na hizi prank?
ese bana, nilikutana na huyo dada ni tuseme ana mafunzo ya JKT. Sasa nilikuwa sifahamu, umeona, mimi waga navizia wengi wanawake. Umeona, kuna dada mmoja nilimkuta mgawani ikaonja chumvi sijui chakula chake. Da.
Yaani nilipigika, alinizibua mtaa huu. Yaani mpaka sasa hivi nahisi kuna muda kichwa kinanuma. Sasa wataalamu wa saikolojia wanasema bwana wewe utakuja kukutana na madhara hapo baadaye. Sasa hivi huwezi ukaona madhara yake, lakini baadaye ndio utakuja kujua madhara yake, umeona. Kwa hiyo kulingana na hivyo naamua tu niache nifanye tu maisha mengine, kwa sababu mimi ni mwigizaji mzuri tu, ni mtangazaji, umeona. Kama nimeaminika kuwa kwenye Nexus TV, kampuni kubwa, nitaachaje kuishi vizuri, umeona. Na kwa hiyo niseme tu kwamba maisha nilipofika inatosha na relax na enjoy. So haiwezi kuniathiri. Sema mashabiki zangu ndo watanimisi sana. Ya mashabiki zangu watanimisi sana kwa sababu wamezoea kuona mimi nikisema ushenzi ushenzi. Hata viongozi wa serikali wanasema bana, unachokifanya sio kibaya sana, lakini unawafichua waovu na unafanya vitu fulani, lakini upunguze tu kauli na nini. Sasa mimi kushuti video nisiseme neno mshenzi mshenzi, huwa naona kama haikai sawa, haikai sawa. Kwa hiyo hivyo mzee.
Okay. Na vipi kuhusiana na serikali yenyewe mwanangu, haikusumbui sumbui kuhusiana na wewe unaotumia kwamba wewe ni ripota wa mchongo unatoka serikalini na vitu kama hivyo?
Hapana, unajua hichi kitu labda watu wengi hawafahamu, lakini kiko hivi. Kujiita ripota wa serikali au katazwi. Umeona, ila ni namna gani ambavyo utautumia, yani utalitumia hilo jina kujiita ripota wa serikali. Umeelewa? Kama unapotosha jamii, lazima serikali watakuattack. Umeona? Yani watakuchukulia hatua. Umeelewa? Na ukijaribu kuangalia kitu ambacho ninakifanya mimi kwa macho ya kawaida watu wanaona huyu jamaa anazingua. Umeona, anadhalilisha watu, anaongelea watu vibaya na nini. Lakini kulingana na hivyo ambavyo ninavifanya vinatoa elimu na pia vile vile vinafanya watu waache yale mabaya, kwa sababu nchi hii sio kwamba watu ambao, yani tuseme tu kweli, washenzi sio kwamba hawapo, washenzi wapo. Umeona bana? Na wanaoumwa magonjwa hovyo hovyo wapo. Umeona? Na magonjwa hovyo hovyo kivipi? Kwamba kuna magonjwa ambayo yanachangia, kwa mfano kama ukimwi, watu wanashauriwa wasi, yani kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo napita kwa sababu nilikuwa najiita balozi wa usafi na mazingira. Mimi sio balozi wa usafi na mazingira, ila nimejitolea kujiita balozi wa usafi na mazingira ili kusudi nini? Ninachokizungumza kwa jamii wanielewe kwa haraka. Kwa sababu ukijaribu kuangalia watu ninaowazingua mimi ni wale ambao nikikuta mtu katupa ganda la ndizi. Nilishaenda sehemu moja kwenye banda la dagaa, nikakuta dada mmoja kadokoa dagaa anakula, hajanawa mikono, hajafanya. Lakini ukijaribu kuangalia ile sio sahihi, kwa sababu inabidi unawe mikono, kwa sababu pale unapodokoa anaweza akaja mwingine akala, umeona? Sasa na wewe mwenyewe pia unajihatarishia afya yako. Kwa hiyo kumwataki yule, kumzingua na nini, najua siku ile nilivyomzingua atakuwa aliacha, lakini faida inakuja kwa nani? Hata kama tulizinguana pale akanipiga, yani tayari nimeshamsaidia, lakini pia nimeshaisaidia serikali kuweza kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na usafi wa mazingira. Umeona? Kwa hiyo ninachokifanya watu wanachukulia kama kibaya, lakini sio kitu kibaya. Na ndio maana mpaka sasa hivi hawajanichukulia hatua. Umeona, japokuwa wanaviona, wanafikiria waone, wanaona sana tu, na watu wanaenjoy, wanaangalia. Viongozi, mimi polisi wananipigia simu wako Arusha, wananipigia, bro, tuna enjoy prank zako. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo acheni tu ni relax, umeona, kwenye unyama kama huu acheni, kwa kweli ni ile tu maisha kwa sasa hivi. Na ndio maana nimetangaza kuacha prank.
Bana, umetangaza kuacha prank lakini bado uko na muonekano ule ambao ulikuwa unafanyia prank. Vipi kuhusiana na muonekano wako?
Nimeacha prank lakini nimebaki na huu muonekano kwa sababu linaweza likatokea deal, unajua eh? Ehe, linaweza ikatokea deal mtu akakupigia, kwa sababu mtu anaponipigia simu anamtaka ripota mwenye kipara. Sasa uende una kipara, anaweza akakataa akajua sio wewe. Mimi nataka yule mshenzi mshenzi na nini, umeona? Kwa hiyo nimebaki na muonekano huu, lakini najua nitakavyoona nini na nini nitaacha, kwa sababu sasa hivi nataka niingie rasmi kwenye masuala ya movie na tamthilia hivyo, kwa sababu niko vizuri kwenye upande huu.
Oh, kwa hiyo sasa hivi tutarajie movie na tamthilia, right?
Ya, nimtarajie movie na tamthilia, lakini pia vile vile watazamaji, mashabiki zangu wajue sehemu ya kunipata nikiwa kama ripota ni sehemu pekee ni Nexus TV, ambapo nitakuwa hapo na tangaza. Nipo kwenye kipengele kimoja cha haijatoka sana, pasua kichwa. Pasua kichwa ni yale maswali fulani ya kumchanganya mtu, unamfanya hivi unamfanya hivi, mwisho wa siku anaweza kujaa kwenye mfumo. Kwa kwenye kutoa burudani ile ile ile, lakini sio uzinguaji kama vile, umeona. Kwa watu wategemee kwenye movie, lakini pia vile vile nitakuwa Nexus TV ambayo iko YouTube pamoja na platform nyingine kama Nexus TV. Yeah.
E bana, unyama sana tumeua hivyo kutoka hapa maeneo ya Coco Beach jijini Dar es Salaam. Haina noma mwanetu. Unyama sana. Tumeua hivyo na Lupyana Classic. Yeah man, see you next time.